Ni wangapi tumewapiga wazazi wetu? Ni wangapi tumewatukana wazazi wetu? Ni wangapi tumewatolea maneno machafu wazazi wetu? Mtu anamwambia baba yake, wewe baba, kwa nini hukutaka kunishauri kama mimi nataka kuzaliwa kwenye familia hii ya kimaskini mpaka umekwenda kunizaa? Ngoja na wewe kabla hujamzaa mwanao aje atake ushauri kwako kama anataka kuzaliwa na wewe. Hii ndiyo hali ambayo tupo nayo kwenye majumba yetu. Wazazi wamedharauliwa, wazazi hawana thamani katika maisha yetu. Mtu yuko radhi baada ya kupata kazi, na alikuwa anaishi na baba na mama kwenye nyumba, anachokitafuta baba ndicho anachokula, lakini baada ya kupata kazi tu anaona wazazi wake hawana thamani katika uso wake. Anamwambia baba, nimekuwa mwanao, nahitaji kwenda kujitegemea. Anahama na baba anamkubalia, akiona mwanawe mashallah amejitambua, amejijua. Kumbe kijana anatengeneza jambo la kumkimbia mzazi wake. Kijana anatengeneza jambo la kuwatenga wazazi wake, kwa sababu akiwa na kazi ndani ya nyumba atakuwa hana upenyo wa kutokea. Mzazi leo amekosa, mwanangu we, leo mambo yangu mabaya, vipi uko, asemaje? Kama kipo itabidi afanye nini? Awajibike. Lakini ikiwa yuko mbali na yeye, ndiyo pale akimpigia simu anamwambia baba, sina chochote, lakini mfukoni anayasema hayo yuko na 10,000. Subhanal Maliki Qudus. Ndugu zangu katika imani, swala yako unayoiswali hii, kama hakuna jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili, wewe jihisabu anta finnar, wewe ni motoni tu. Swala yako unayoiswali, kama una uwezo huwaangalii na kuwahudumia wazazi wako wawili, anta finnar, wewe motoni. Haya si yangu, ni ya nani? Ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema watu watatu hawaingii wapi? Peponi. Wa kwanza akamtaja ni yupi? Yule ambaye atakuwa ni mwenye kuteta na kugombana na wazazi wake.